Justice Movement is service delivery for the people. As I stand here speaking on behalf of the oppressed, as Bunge la Mwananchi, we don't care about one term or two term. What we care about is service delivery to the people. Those who are advocating for one term, use the same energy to push the government to deliver better health services to the people, to reform the education sector. People are sleeping hungry. You are here telling us about one term, two term. Those who are saying two term, we are going to check on you 2027. What you have done to the people is what will mandate you for a second term or you to go home. Across the board, starting from MCA, Member of Parliament, Governor, Deputy President na President. Lakini kwangu as I stand, as I know, President umeunderperform, umetulet down, so yako ni definite, ni one term. Hiyo yako ni definite. Lakini wengine mfanyie wananchi kazi. Tutakuja hiyo mtihani. Hatuwezi goja miaka 2 wewe unatuambia tugoje ukuwe rais ndio ureform inaitwa SHA ama inaitwa nini? Mimi nakumbukaga tu NHIF. Ndio ureform SHA. The same energy una use ku criticize William Ruto ukisema Kasongo aende asiende. Use the same energy kusema Kasongo fanyia watu ka. Hatuwezi umia miaka 2 tukigoja 2027. Ni kweli ni one term. Lakini kama serikali haifanyi kazi, tuendelee kuumia hadi 2027. Hiyo sio leadership. Wananchi wanaumia kwa hospitali, wanakufa, waendelee kukufa hadi kuwe rais. Kama Mungu amekupatia sauti, tumia hiyo sauti pia kutetea watu wafanyiwe kazi saa hii. Barabara zianze kujengwa zenye ziko stalled. Those projects that were started by Uhuru Kenyatta, 90% of them zilisimama. Na wewe unatuambia tu tuseme one term. Sisi tunasema maendeleo ifanyike saa hii. Why? We are paying taxes. Kama wewe unatuambia tugoje 2027, basi tuambie tuache kulipa taxes. We stop paying taxes. Nchi isimame, wabunge waende nyumbani, watu wa serikali wasilipwe mshahara na sisi tusiende hospitali. Lakini kama tuko genuine na leadership, tuambie Wakenya ukweli. Ule mtu ako hospitali saa hii hatambui one term na two term, anataka dawa na matibabu. Kweli ama si kweli? Ule mtoto ako shule saa hii anataka vitabu na masomo, ama anataka one term ama anataka two term. Kuna wengine wanasema two term kwa sababu wameshiba, wananchi wako njaa. Kama Social Justice Movement tunasema hivi, we don't care whether ni one term ama ni two term. Kazi yetu ni kuhakikisha viongozi wanafanyia Wakenya ka. Magavana wametuibia, kama huyu wa Nairobi anafaa kuwa jela, lakini simply because ako aligned na president anamfuataka kama bibi yake, hawezi pelekwa anti-corruption. Haujaisikia kesi yake. Hapa Nairobi ile pesa inakolektiwa siku moja, mkiambiwa mtastuka. Hakuna maendeleo, mashimo imejaa kila mahali, drainage. This city is filthy right now as we speak. There is nothing to boast about Nairobi. Nairobi inasemekana ni capital of Africa, lakini ukikuja Nairobi kama mgeni huwezi teremshwa huku chini, unafikishangwa Uhuru Highway. Ukiteremuka huku chini, sijui hata kama inakaa kibanda. Si ni kweli? Sewage iko kila mahali. Governor Sakaja, you are a failure. You are a disgrace to the young people of this nation. We voted for you as a young person to be an example of as a performer. Saa hii umeunderperform. Umeunderperform. Shame on you, Governor Sakaja. This is a respected city in the world. Hii city iko filthy. Kila mahali maji, sewage, mashimo, takataka, kila kitu. What kind of a governor are you? As a young person mwenye anafaa kuwa kielelezo ya kwamba young leadership inafaa kuwa na performance. Babu Owino is a good example. Hatusemi achaguliwe ama nini, lakini Babu Owino, Ndindi Nyoro, you can mnaweza wahesabu, si ndio? Wale vijana wamepatia uongozi ya vijana heshima. Sakaja, you are a disgrace. Shame on you. Sakaja, unafaa kuimpeachiwa hata jana. Wacha hiyo yenye ulipewa ma MCA pesa. Tuangalie uongozi wote. President William Ruto, we respect you so much, you are the president. Ulilia kwa kanisa, ukatudanganya kwa kanisa, tukakuchagulia kwa kanisa. Sasa unatutukania kwa hiyo kanisa. Unatukana viongozi wetu kwa forum za kanisa. Yaani umetukosea heshima ya kwamba hakuna kazi umetufanyia, ni wizi tu bila kazi. Wizi, kuiba bila kazi KBB, wananchi wanaendelea kuumia, alafu unaanza kutukana viongozi wetu. Shame on you, president. President anafaa kuwa na decorum na etiquette.
Kuna vitu president hafai kutamka kwa mkutano. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Tunataka generation yenye inakuja i respect the institution of president. Sio president mwenye yako, hiyo institution ya presidency irespectiwe. Lakini kama mwenye amehold hiyo institution anaenda akitukana watu huko, na kuna wengine hospitali hawana madawa, wazazi wetu wako na insurance tumewalipia SHA. Saa hii ati ndio SHA ifanye kazi na inafanya kazi selectively, you have to pay 7,000. 7,000. Wengine wetu hata hatujalipa rent for 3 months. Wengine wetu tunakula kwa deni, kushiba, familia zinashiba kwa deni. President of a hungry nation. President of a hungry nation. Waheshimiwa wanatembea saa hii, ile gari Mwai Kibaki alikuwa anatembea nayo, saa hii inatembea tu na majunior officers kwa ministry. Magari zimejaa, mafuel guzzlers zimejaa kwa maofisi. As long as unajua rais, unajua Faruk, ama unajua hiyo shenzi ingine inaitwa nani? Ule Kapsaret, Oscar Sudi, ukiwajua tu unapewa gari kubwa, wananchi waendelee kuumia. Na sisi mnataka tunyamaze. Hatuwezi nyamaza kama hakuna kazi inafanyika, hata kabla tuseme one term na two term. Rais ujiuzuru kama kazi imekushinda. Hakuna haja tuseme 2027 watu wanakufa kwa street huku. Tembea hii street, out of 100 people utakutana nao 60 wanajiongeresha. Si ni kweli? Juu ya mashinda, anashindwa naenda nyumbani kukula nini? Vijana wamesoma, wako na resources ya akili, lakini hawana resources ya pesa. The government is empowering nobody. Kipindi after kipindi. Mnataka tunyamaze tugoje 2027? Rais, fanyia watu kazi ama ujiuzuru. Hata mimi naweza kuwa rais na siwezi underperform kama wewe. Na mimi sitadanganya watu kwa kanisa kama wewe. Hao viongozi wengine ma MP mlishiba huko, mnapitisha.